Kipengele cha mwisho cha malezi ya watoto kwa kifupi tu, alafu nitakuwa nahitimisha. Tunapozungumzia malezi ya watoto, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 4 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hata atakapokuwa mzee. Maana yake ni kwamba kuna mambo ulifundishwa na mama yako, kuna mambo ulifundishwa na mlezi wako ulipokuwa mdogo. Sasa hivi una miaka 40, 45, 50, bado unayafanya. Sio kwa sababu unamcha Mungu, ni kwa sababu ulifundishwa na mama yako na baba yako. Kuna tabia unazo sasa hivi, sio kwa sababu unasoma Biblia, ni kwa sababu ni wazazi wako ndo walikuambia this is the right way. Kwa Biblia inapozungumza habari ya kulea mtoto katika njia impasao naye hata iacha, ni vitu ambavyo ni very practical. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sauti aliyokuambia mzazi wako huwa haitoki haraka haraka. Hata ukiona umeiacha ni ukaidi tu. Ni ukaidi tu kwamba mzee mwenyewe kwanza si aishafariki. Ni ukaidi tu. Lakini ile ni njia ambayo unasema mzee wetu alikuwa anatuambia tuendelee, tuelekee upande huu. Kuna watu hapa wanaimba kwaya kwa sababu tu babu yake alikuwa anaimba kwaya na alimwambia, mwanangu, katika maisha yako hakikisha unaimba. Basi ndo anaimba. Nyie mnasema jamani, kijana ana upako. Hana upako, anazingatia maagizo. Anazingatia maagizo aliyopewa wakati wa malezi aliyolelewa. Nyumbani kuna watu kabla ya kulala lazima wakusanyike, wasome Biblia mistari miwili mitatu. Kweli ni maagizo ya SDA, lakini huyu mtu ndio alivyokuwa.